Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena kwenye ile show yako kali kabisa ambayo wewe hapo pamoja na sisi tunaipenda na kuifuatilia zaidi. Hii ni The Package, na leo kwenye The Package basi itaongozwa na mimi hapa Miss Teddy Patrick Beresoka Komi Teddy Nana, lakini pia nitakuwa pamoja na Loy. Yo Loy.
Yo, what's up?
It's cool, how are you doing?
What's popping?
Everything's nice.
It's been long time, unajua.
Sana.
Najua utakuwa umebanwa na darasa, lakini maisha yanaendelea kama kawaida.
Maisha yanaendelea poa kabisa, tunamshukuru Mungu. And by the way, mimi hapa nimewamisi sana team The Package na kila mtu nimewamisi sana, and tutaendelea kuwa pamoja kila siku zinavyozidi kwenda.
Yeah. Okay. That's right.
Okay, na sisi hapa kama timu ya The Package huwaga tuna zile exclusive interview, yani wale watu mashuhuri tunawaitaga hapa kwenye kipindi chetu cha The Package kwa ajili ya kuongea nao mambo mawili matatu, basi kwa vitu ambavyo wewe unatamani kujua kuhusu wao.
Yeah.
Sisi hapa tunakufanikishia wewe kupata kuwauliza maswali na kuwajua zaidi kama vile ambavyo wewe unatamani kuwajua zaidi. And today we have Director Ivan.
Ivan. Yeah, man, that's right.
How are you?
Yeah, niko poa kabisa.
Karibu sana.
Ivan, mambo ni vipi?
Eh bwana, niko poa, niko fiti kabisa.
It's been long time mzee.
Yeah, kitambo sana.
Kitambo sana, miaka mingi sana. Mara ya mwisho tunakutana kwenye vituo vya television, interviews za television. And this time tunakutana tena kwenye radio.
Mm, mm,
Okay.
Huyu ni moja kati ya directors wakubwa sana, na hongera kwa kutengeneza video nzuri ambazo kimsingi sisi umekuwa ni moja kati ya watu ambao unafurahisha macho yetu
Sana. Oh, we are proud of you.
mm,
kutokana na ubunifu wako kwenye upande wa production, hususan kwenye kudirect video, na hiyo ni kazi nzuri sana mzee.
Asante sana.
Sasa hivi utakuwa na celebrate miaka mingapi kwenye kazi hii ya video director?
Kama ya mafanikio naona kama miaka 4.
Miaka 4
Eh,
Okay,
toka mimi nimeanza kukujua. Ah, no,
kwa mafanikio lakini
amesema ya mafanikio. So mi natamani kujua miaka wewe umeanza kufanikiwa kipindi gani? Yani mpaka unasema miaka 4, yani hit song, I mean song gani uliifanyia video afu ukasema hapa sasa nimeanza kufanikiwa?
Kwa haraka haraka siwezi nikakumbuka kwa sababu nimefanya video nyingi sana ambazo ziliweza kuniweka juu pia na kuniingizia kipato kizuri kabisa.
Yeah.
Siwezi nikakumbuka ni nyimbo gani kwa haraka haraka, lakini miaka 4 nyuma ndo pale nilipoanza kupata mafanikio, kuanza kuenjoy ile pesa ambayo naifanya. Lakini huko nyuma nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa najituma, ni kujitolea mimi mwenyewe kwa
Kutafuta jina.
ajili ya kutafuta jina, kutafuta nafasi ya kuweza kujulikana kwanza.
Okay, tukijumlisha na ile miaka ya kutokufanikiwa, yani miaka 4 ya mafanikio, lakini tangu umeanza game kwa ujumla ni miaka mingapi?
Okay.
Ni kama 8 hivi.
Miaka 8 hapo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. By profession yako kabisa ulianza ukiwa kama nani? Mbali na kuanza kushika kamera sasa kwenda kufanya video production kwa ajili ya wasanii.
Mi nilikuwa kama artist, solo artist najitegemea, and nilikuwa nafanya nyimbo zangu, na nakumbuka kipindi nakuja kwenye interview tunafanya na wewe, ni kipindi ambacho nilikuwa nimeleta project zangu kwa ajili ya kuimba, nilikuwa sijasimama sana kama director ya hivyo, so yeah.
Yeah. Okay. Nice one.
Okay, ni mtu gani alikuwa anakuinspire sana, like kabla ulikuwa solo artist lakini ukaona why nisifanye directing? Ni nani?
Mi nadhani kuna gap kubwa sana nilikuwa naliona lina miss sana kwenye industry ya Bongo, ya hapa Bongo. Yaani sana sana kwenye upande mzima wa madirector. So nilikuwa napenda kuona kwa sababu unapokuwa mwanamuziki au unapokuwa artist, unapoona video za watu, kuna kitu ambacho wewe unakuwa unakipenda.
Yeah.
Yaani unawish kwamba video yako ingekuwa kama mtu fulani. So wakati mimi naimba, nilikuwa natamani video zangu mimi mwenyewe kama mimi ziwe zina ukubwa, yani ziwe kama mbele, yani nisio nafanya video za kawaida, yani video yangu tu mimi mwenyewe nikitoa nyimbo isiwe tu kawaida tu, iwe ina muonekano yani wa tofauti na hapa Bongo.
Yeah. Yeah.
Ushaona? So nikajikuta naanza kupenda, yani na kitu kingine ambacho kilinisaidia ni kwamba nilikuwa niko karibu sana na Hanscana.
Yeah.
Unaona? And Hanscana ya alafu pia kuna mabrother ambao nilikuwa niko nao karibu ambao pia walikuwa wanafanya hizo shughuli za
Ah, director Hanscana, okay.
Kushuti shuti labda harusi nini hivyo. So
Yeah.
Mhm.
nikikaa nao naona kile wanachokifanya, so nakuwa natamani labda leo nitasema nimegusa labda nimeshika ile mouse, unaona,
Yeah.
Mhm.
and labda nimeona ameedit labda nyimbo ya msanii fulani na mimi nitakuwa niko pembeni.
Mhm.
Unajua mnaishi na mabraza, let's say labda ghetto tu moja hivi, kwa hiyo anachokifanya muda wote unaangalia, akilala wewe unaangalia pale, hakikisha ikimaliza tu nipigie simu.
Mhm.
So muda wote niko na mashine, nikawa naendelea kujifunza. So
Mhm.
kutokea hapo tena nikawa napenda madirector wengine wanachofanya. Let's say madirector nani wa Kenya alikuwa kipindi hicho sijui Ogopa.
Mhm.
Ogopa DJs.
Nilikuwa napenda sana zile slow motion zake, rangi zake, hivyo.
Ah.
So nimekuwa inspired na madirectors wengi wa nje.
Okay.
Okay, na mi kwa kitu ambacho natamani hata watu wanaotufuatilia sasa hivi na wanaotusikiliza pamoja na kuangalia kupitia Lokoma TV online ni kwamba inabidi tumuombe sana Mungu kukutana na our destined helpers.
Na wakati
Unajua wewe ulikuwa umehisi kwamba wewe ni mtu wa music, soul artist,
music, yes.
Na kipindi hicho nilikuwa naimba.
lakini
Kuna shida afu kipindi hicho huyu Mix Killer alikuwa ni producer, nimekaa lebo sana pale kwa Mensen Selector.
Alikuwa naimba. Yeah.
Oh.
Nikiwa kama msanii pale, tumekaa kipindi akina Ruby bado hajatoka.
Hivi Mensen yuko wapi? Yuko sawa sasa?
Na muda mrefu sijawasiliana naye.
Yeah, sijui alifunga na studio yule.
So nimekaa pale muda mrefu and nikawa ni na yani na
Yaani ukawa unahisi kwamba wewe ni soul artist.
yani ya yani niko kwenye kuimba zaidi, ushaona.
Lakini kwa sababu Mungu amekusaidia ukakutana na your destined helpers ambao ndo wao akina Hanscana, akina nani, wakakuonesha kwamba wewe.
Hivyo hivyo. Na kitu kingine, kuna kipindi wakati niko nakaa na Hanscana. Tulikuwa mimi Hanscana, Alfani, and kuna muda ikabidi tu yani tuachane kutokana na sehemu ambayo tulikuwa tunakaa ilikuwa inauzwa hiyo nyumba.
Okay.
Ilikuwa kuna pasta mmoja alikuwaga huko. Alikuwaga na story ya kusema kwamba anafufuka sijui siku ya tatu kama Yesu naye.
I saw it.
Sasa sijui ilikuwaje kwaje, sijui watu wakaja wakauza ile nyumba. Kwa hiyo tukabidi tugawane, mimi ikabidi nidili na Hanscana, watu wengi wakakimbilia Alfani. Lakini
Okay.
Oh.
kipindi hicho Hanscana pia hajaanza kwenye kushoot, yeye ni mtu tu wa kucreate tu content tu hizi, lakini nikaona ujamaa huyu inawezekana siku moja atakuwa mkubwa sana, wacha niendelee kukaa naye.
Oh.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni peke yangu ambao nilidili na Hanscana, basi ni bwana hivi na hivi huyo huyo.
Ulichagua na Hanscana.
Kwa hiyo kipindi hicho sasa jamaa anaanza kuona zile kufuata nyayo za Nisha, the way anavyofanya hivi, tunakaa tunaangalia, ya Nisha kafanya vipi, hembu rangi kama hiyo, anakuja ananionyesha, Ivan vipi rangi kama hii ni kama Nisha.
Yeah.
Namwambia hiyo noma hiyo, hiyo noma, hiyo noma.
Ah,
Kwa hiyo mdogo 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 mpaka akaja yeye akawa mkubwa, mimi bado nikawa kama msanii wake.
okay.
Alafu nilivyoona kuna issue ambayo ni mimi nadhani inawezekana tu hata Hanscana mwenyewe ajui. Labda inaweza kuwa ni exclusive tu hapa.
Super exclusive.
Give that.
Kuna siku tumekaa nilikuwa kama msanii, kitu cha kwanza kilichonifanya kwamba ni stop kuacha nani, yani nisiendelee kuimba, nijitafute kwanza. Ilikuwa siku tumekaa, kwa sababu yeye mwenzangu, lengo lilikuwa kwamba mwenzangu akishatoka aje anisaidie mimi nikiwa kama artist. Unaona? Nikawa naimba sana, naimba ni kweli, yani mtu ukizungumzia kwenye upande wa vocal yani, na vocal ni noma, ushaona? So tumekaa siku studio, watu wanaimba imba hivi, jamaa hayuko busy yani na mimi kabisa ni tena yani. Unajua mtu anapokuwa mkubwa hata marafiki
Yeah, unapungua.
Anapunguza.
Anapata marafiki wengine. Unaona, anapata marafiki wengine hivyo. Sasa kuna jamaa kaniambia, da, mdogo wangu, usipoangalia kitu kingine cha kufanya katika maisha haya utafeli.
Okay.
Hii ikakaa mpaka kichwani mpaka leo naikumbuka. Nikaona huu muziki huu, mimi naona huu utanifelisha huu.
Okay.
Nikaenda nikaanza kujitafuta tena upya. So niliingia kwenye ofisi ya mtu kwenda kuomba kazi, nikapeleka sample ambazo sio mimi nimefanya.
Ilikuwa ni kazi gani ulikuwa unaenda kuomba?
Nilikuwa naenda kuomba kazi tu ya kushuti.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na idea tu ile ya kushika tu kamera na kuedit. Ushaona?
Yeah.
So nikachukua sample za madirector wale wadogo wadogo ambao wanafanya vizuri huko nje, unaona? Alafu nikachukua sample za scanner zile za alizowashuti ma underground wale. Nikaenda kwa ofisi nikasema mimi ndo niliofanya. Kwa yule mwenye ofisi akaniambia okay, tunakupa, siwezi nikakulipa pesa, lakini Ukiwa hapa kila kitu I think utakipata. Unaona, ukihitaji kamera, ukihitaji nini, lakini nitakutumia pia kwenye project zangu. Alikuwa anashuti sana maharusi. Utashuti harusi, ukishashuti harusi au tukienda kuna kiwango kidogo labda ile kupoozana tu, lakini wewe kama unataka kujitafuta jitafute.
Okay.
So nikaanzia hapo kwanza kujitafuta.
Okay, sawa sawa. Hapo mi nimependa story yako jinsi ambavyo umeiweka and thanks God. Zamani unajua sasa hivi kuna kama, I don't know, mkishapata wanakuja directors wengi na kuna vijana wengi sasa hivi ambao pengine wanapenda kile ambacho mnakifanya, lakini mnapokuja directors kufanya kazi na wasanii wakubwa, mnapokuja kuwa maarufu, huwa mnapanda, yani kama vile wanapokezana vijiti, anakuja mmoja anakuwa kwenye rooftop, anakuwa on the rooftop and then down. Walikuwepo hao kinazungumza kina Hanscana, mpaka sasa hivi bado ana jina kubwa. Wewe Ivan, na zamani kabisa alikuwepo jamaa mmoja hivi way back, alikuwa director wa kwanza, ndo alifanya mabadiliko makubwa sana hususan kwenye Bongo Flava.
Hapo tunazungumzia Nisha au Adam Juma?
Adam Juma. Yes, Adam Juma, sijui yuko wapi. Then majina yanakuja na wafanya mnakuwa mko juu, alafu then mkishapata majina hapo, ukishafanya kazi na wasanii wawili watatu wakubwa, then watu wanapotea kabisa. Hii inasababishwa na nini?
Mi nadhani kikubwa ambacho sisi tunabidi tukinoti hapo ni wakati tu. Time yako ikifika, time yako ikifika ni imefika.
Okay.
Lazima ni hakunaga eti nafasi utakaa miaka yote. Unaona, yani Mungu akikupangia wakati wako kwamba utabidi ushine, una shine.
Okay.
So lazima utumie wakati wako vizuri.
Oh, Bwena Hanscana bado ni washikaji sana.
Yeah, of course ni marafiki, hata leo tu tumetoka kuongea naye tu.
Okay. Na and before and mwanzo hapa kidogo umetoka kusema kwamba ulikuwa wewe ulikuwa msanii, lakini ukawa unahisi kama mbona kuna kitu hakipo sawa kwenye about ku direct videos, ukaamua uanze ku direct ili uweke kile kitu sawa.
Nimetoka kuongea naye sasa hivi muda si mrefu.
Unahisi kile kitu ulichokuwa unatamani ukiweke sawa tayari umekiweka sawa, au upo kwenye process za kukiweka sawa?
Mi nadhani nimekiweka sawa, ila sasa unajua time ambapo imefika, baada ya kukiweka sawa naanza kujiuliza, je, nifanye? Ili ninavyotaka kufanya nagundua kwamba kwenye hii industry wacha ni stick na hichi kitu kimoja, kwa sababu kuna uhaba wa watu au kuna uhaba wa madirekta kwenye hii sekta, tofauti na waimbaji. Waimbaji wako wengi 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 sana sana sana, lakini
Ni kwamba kuna uhaba ama hawapati nafasi?
hapana, mimi niseme tu kuna uhaba, kwa sababu ukisema kama hawapati nafasi, mimi naangalia video sana za hawa underground pia ambao wanaanza kuchipukia, naona weakness zao, ushaona, na yani kuna vitu vingi sana naviona wapi wanakuwa na feli, na pia hawa ambao tuko nao pia sasa hivi pia naona vitu gani ambavyo wanakuwa na feli.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, nataka tuzungumze, umefanya kazi na wasanii kama Alikiba, umefanya kazi na Diamond Platnumz, umefanya kazi na Nandy, Harmonize.
Nandy, Harmonize.
Wasanii wote ambao umefanya nao kazi hao ni wasanii wenye majina makubwa sana. Nataka kujua experience ya kufanya kazi na Alikiba, experience ya kufanya kazi na Diamond, Nandy pamoja na Harmonize.
Harmonize.
Kwanza
Ni watu wa namna gani? Tukianza na Mondi.
hawa watu wako tofauti kwenye ufanyaji kazi, the way jinsi ninavyofanya nao kazi wako tofauti sana. Naona kila mtu ana tabia yake. Kila mtu ana tabia yake, ana style yake, the way jinsi ya ufanyaji kazi wake. Unaona, ukija mfano ukianzia Diamond, Diamond ni mtu ambaye uko serious sana pia na kazi yake pia. Na ni mtu ambaye anaweka budget nyingi sana kwenye kazi zake sana.
Wow.
Sana. I think naweza nikasema ndo msanii katika Tanzania ambao anawekeza pesa nyingi sana kwenye production ya.
Video.
Yeah.
Wow.
Video yako ya kwanza unakumbuka ulifanya ya Diamond ilikuwa ni video gani na ulilipwa kiasi gani?
Video ya kwanza kabisa ilikuwa unachezaje. Hiyo ndo video ya kwanza hii. Nionyeshe unachezaje hiyo. So kitu ambacho kilikuwepo, Mimi niliandika bajeti ya kawaida tu, ilikuwa ni bajeti ndogo.
Shinga.
Ilikuwa ndogo, siwezi nikataja kwa sababu unajua pesa waga inaongezeka thamani.
Exactly.
Tukija kuisikiliza hii interview baada ya miaka 5 tutaanza kusema hey, ilikuwa hivi, tunaanza kuchekana lakini ilikuwa niliandika bajeti ndogo sana, lakini nilivyompelekea yeye akashangaa akaona, mbona bajeti ndogo sana, lakini mimi niliona ni bajeti kubwa sana.
I understand. Yeah, exactly. Okay.
Unaona, akaniambia ongeza hichi, nikashangaa. Naongeze tena kingine, ikafika pesa fulani ambayo ni nyingi pia zaidi. Akaniambia ongeza nyingine.
Oh.
Yani aliongeza, yani ni mara ya kwanza naanza kushuti video napewa bajeti ambayo kiukweli sijaipewa na msanii yoyote yule.
Ilikuwa kama milioni 300 hivi au zaidi au chini ya hapo.
Unajua
Funguka.
kutaja pesa inakuwa
No, it's okay. Unajua unapozungumzia kwamba budget ni kwamba tuweke zile standard, level fulani kwamba ilikuwa labda zaidi ya milioni 300 ama chini ya milioni 300.
Ilikuwa chini ya milioni 300.
Chini ya milioni 300.
Yeah.
So kwenye 200 na nusu hivi na
Sasa utaanza kushuka wewe mwenyewe tena.
Hapo inabidi wote.
but it's okay. So ndo msanii wa kwanza kukupa budget ya pesa nyingi zaidi.
Lakini
Yeah.
Oh, all right. Na mwingine?
Mwingine aliyofuatia alikuwa ni Harmonize, akafuatia Alikiba.
Nandy?
Nandy ni sasa hivi. Sasa tukianza kuhesabu kuanzia sasa hivi, labda mwaka huu nani aliyonipa bajeti kubwa pia inahesabika.
Nandy yupo. Okay.
Nandy ni mtu wa namna gani ukifanya naye kazi?
Mtu poa, alafu hachoshi ukiwa na shuti. Yani take moja umeshuti, yeye ameridhika, anaona uko sawa. Anamwamini sana director kuliko, yani anaamini mawazo ya director sana.
Okay. Mtu gani ni shot moja yeye haridhiki kabisa, naona mbona
Kiukweli ukishuti na Diamond, lazima, yani lazima kwanza pale pesa unaipata, lakini yani hiyo kazi unayoifanyiwa kazi kwamba yani ile pesa ni mwenyewe unasema hapa nimeifanyia kweli, hapa kazi imefanyika.
ule umeshiba. Uwe na nguvu ya kutosha.
Okay.
Okay.
Na
Umefanya kazi kubwa na wasanii wakubwa kama hivyo Diamond Platnumz, na hiyo inakupa wewe nafasi ya kujulikana zaidi hadi nchi jirani. Kuna nchi yoyote tutarajia ukipeperusha bendera yetu?
Of course, tayari nishapeperusha East Africa, kwa sababu ukizungumzia East Africa mimi ndo director wa kwanza kabisa, unaona, kwa namba moja.
Oh, wow.
Sio tuangalie tutoke East Africa, tutoke nje sasa, twende huko.
Mambele.
West Africa. Twende West Africa labda au South.
Yeah, twende huko hivyo.
Ivan, ulishawahi kuwa nominated kwenye tuzo?
Okay, wait, Loy. Bado hujajibu swali. Twende huko, hey, tushaenda au bado ndo tupo kwenye process za kuenda?
Ndo tuko kwenye process za kwenda.
Okay.
Yeah.
Okay.
Japokuwa tayari tushaanza kukamata kamata kidogo.
Okay.
Ambazo ni kina nani ambao umeshafanya nao? Maana kuna kipindi nilisikia uko karibu na Pato Ranking.
Nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana nimefanya featuring. Kama Zuchu featuring Adekunle, Diamond featuring.
Okay.
Kuna issue ilikuwa ishai kutokea wewe pamoja na Pato Ranking. Ilikuwa ni video production ama
Yeah, ilikuwa ni video, tulikuwa tunataka tufanye project, lakini ile project ilikuja ikafa kutokana tu na mambo ya management.
ilikuwa ni management ya ipi sasa?
Manage.
Management za huku na ule msanii ambao alikuwa anafanya nao kazi.
Unaweza kutupa story ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nimeitwa and nikaambiwa kuna kazi, nikasikilizishwa nyimbo, nikachora script, nikawapa, wakapanga tarehe ya kuja kufanyia hiyo kazi, lakini mwisho wa siku haikuweza kufanyika. Na nilipouliza wakaniambia watanijibu, na I think kuna vitu havikuweza kwenda sawa.
Okay, wait. Hivi inakuwaga I affect like ushachora script kwamba mtu ataifanyia hivi. Huwezi ukatokea unamwamini mtu vipi kumpa script wakati hamjakubaliana 100%? Je, vipi ikiizwa?
Cha kwanza, no. Cha kwanza mimi kwenye kuandika script huwa na charge pesa.
Oh, hapo sawa.
Na charge, yani mimi sikuandiki script hivi hivi bure. Na charge pesa ambayo wewe ukifanya usifanye mimi ajala kwangu.
Okay. Ivan, unaonekana kama unaweza hata ukawa actor. Hii naiweza kuiongea kutokana na video yako ya uliyomfanyia Karen. Ulikuwa umeact vizuri as a video king.
Maybe naweza nikasema inawezekana naweza kuwa, au inawezekana nikawa ni art director mzuri, ambao nakuwa na direct watu jinsi gani ya kufanya. Kwa sababu mpaka unaona video inakuwa inatoka zile art direction mimi ambazo nakuwa nazitoa, fanya hivi, fanya hivi. Ile mieyusho anaifanya hivi, fanya hivi, mieyusho labda mtu mkacheka, zile ni art direction ambazo nakuwa nampa mtu.
Lembua, zunguka.
Okay.
Okay.
So kuna sometime nakutana na wasanii wengine ambao ni wakali lakini hawawezi kucheza zile kucheza zile scene ambazo nakuwa nawapa.
Okay.
Unaona, so inabidi uelekeze fanya nini. So sometimes unaonekana mtu anakuwa unaonekana ni kichaa kwa sababu ya kumpa mtu direction ya
Mtu.
Okay.
kucheza vizuri.
Ulishawahi kufikiria kuwa kuact like mtu akikuletea dili sasa hapa nataka utokee kwenye tamthilia yangu au movie yangu?
No, bado haijakaa.
Why?
But nishaifikiria mimi kufanya kitu kwenye upande mzima wa industry ya nani ya movie, ya filamu kiujumla, kwa sababu nimepokea napokea comment nyingi sana za mashabiki wakihitaji nifanye mabadiliko kwenye upande mzima wa hivi. Japokuwa nimefanya mabadiliko kwenye music video, lakini nahitaji nifanye mabadiliko pia kwenye,
Movie.
Upande.
na pia nishafanya demo nyingi sana ambazo zimewapitisha watu kwenye wao kupata kazi
Kukubaliwa kufanya kazi na kampuni fulani.
Yeah.
na kampuni nyingine kupitia hizi
Okay.
Demo zako.
movie, yani kupitia hiyo film. Yeah.
Unapozungumzia kwamba tayari umeshavuka mipaka, I mean kwa East Africa, unaweza ukatukumbusha tuzo ambazo tayari umeshakuwa nominated maybe?
Ukianzia na East Africa, kuna East Africa, kuna East Africa hii ambayo nilichukua. Kuna nyingine zinaitwa sijui nini, tuzo nyingi tu, nyingine hata sikumbuki.
Hata uzijui.
Kwa sababu nakuwaga
No, sasa hivi inakuwaje kwamba umekuwa nominated kwenye baadhi ya tuzo alafu wewe mwenyewe hupate hizo information? Ni kwamba wanakuwa hawajui communications between you and your management, maybe kuku email kwamba umekuwa nominated kwenye tuzo fulani.
no information napata. Confirmation nani, email huwa napata. But kitu ambacho kipo yani nakuwa niko busy busy sana.
Okay.
Kiasi kwamba ukiniambia ni tuzo gani hapa najua zipo, mpaka nikianza kuingia naweza kwa nani kuangalia, lakini nakuwa niko busy, sina muda sana wa kuanza kufuatilia.
Na hii inatokana na kwamba unapata kazi nyingi sana.
Kwa sababu naona
Okay.
yani nakuwa niko busy hata ule muda tu hivi yenyewe tu kwenye interview tu imekuwa kwa sababu
Na nini kweli, na kwa sababu tumekudaka juu kwa juu. Mtu mkubwa bwana huyo Ivan.
Ah, mtu mkubwa kabisa. Okay, sisi hapa timu ya The Package, mimi hapa Miss Teddy Patrick, Barasaka Comedy Teddy Nana, niko pamoja na Loy, lakini tukiwa na mgeni wetu Director Ivan.
Yeah.
Kwenye hili kipindi cha kwanza tumeongozwa na Wimbi Series. Bwana, Wimbi Series inaonyeshwa katika DSTV channel namba 160 Maisha Magic Bongo kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku, na marudio yake basi ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni.
Yeah,
Na leo katika saa na kipindi kinavyoendelea Wimbi inazidi kuwa moto, yani watu wanajua Nana amefariki lakini hajui amefariki vipi. So ukiendelea kuangalia Wimbi basi utakuwa unajua Nana amefariki vipi and so many stuffs.
Yeah, that's right.
Tukirudi kwa Director Ivan, ulishawahi kudate na msanii?
Na ndio maana nitaka kujua your personal life yake kwamba labda baby umeoa, una watoto sasa hivi na familia na kadhalika.
Mimi na mademu tu.
Sio dem, madem.
Na mademu.
But
Ui.
mbona umecheka kama?
Unajua ni vizuri mtu akiwa honest, lakini Ivan amekuwa honest chap chap, ujue mimi nina madem tu, sio dem.
No, so what are you and so, hii interview unajua atasikiliza ukisema madam like in wana wangapi 10 20 player boy
Kiukweli niko kwenye uhusiano na marafiki wa kike.
wa kike.
Best friend with benefit.
Sijui.
Kibongo bongo kumbe ipogo hiyo.
Hiyo itakuwa imetoka kwa director.
Kwa hiyo yani wewe marafiki, marafiki afu mnakulana.
Marafiki wazuri wazuri.
Okay. Ukiangalia Ivan, watu wote ambao umezungumzia, let's say kina Nisha, wengi walipata elimu nje ya nchi. Kwa sababu labda pengine familia ilikuwa iko vizuri. Tunaona Nisha ni moja kati ya watu ambao pia nisikia story alisoma production Marekani. Adam Juma miongoni mwa watu ambao pia labda wako wamesoma nje kidogo na kadhalika. Kwa upande wako ikoje? Ni kwamba uliamua kuingia tu darasani ama ilikuwa ni utundu wa kujifunza kutoka kwa wenzako?
Mi naweza nikasema kwanza mi na talent. Na talent ya hivyo, kwa sababu nimejifunza sana kupitia kwa wenzangu.
Okay.
Yeah, afu nikawa najiongeza hivyo.
Okay. That's why ndo maana uko umeimprove kwenye hilo eneo.
Yeah.
All right, Ivan, thank you for your time. Si ndio eh?
Okay. Asante sana, tumeenjoy kufanya.
Thank you so much. Na unakumbuka kazi zako tano kali za mkono mkali wa Ivan ambazo unazikubali mpaka sasa hivi na labda pengine zimekufikisha mahali unaweza ukatoa labda special thanks na kadhalika.
Ya kwanza Ni Diamond Platnumz na Jinako, nyimbo inaitwa Commando.
Hii mpya sasa hivi.
Yeah.
Ah, umedirect wewe? Oh wow.
Yeah, hii ndio pia mimi.
That's the story mzee.
Ivan bwana, tukupe tu maua yako. Unajua mpaka unakera yani.
Yeah.
Hii mpya ya Jinako pamoja na Diamond Platnumz. Tupe story kidogo. Ile video imefanyika wapi na ilikuwaje?
Video imefanyika hapa Dar. And tumeshuti Coco Beach, tumeshuti Kariakoo, tumefanya setup kule pia. Na tumeshuti na Jangwani, kuna scene fulani za Uswahilini Uswahilini. Hivyo, na imetuchukua takribani mpaka kukamilika ni wiki kama 2 hivi.
Okay.
Hiyo ni kutokana tu na timetable tu za wasanii. Leo tumeenda tumeshuti hichi, leo tumeshuti kingine. Unaona, so tulikuwa tuna haraka kwenye kunani
Kuitoa.
kwenye kushuti.
Kwenye kushoot.
Alafu kitu kingine pia kilichotufanya mpaka tuende mpaka hizo wiki 2 ni kutokana na hali ya hewa. Mvua sometime ukienda na shoot mara mvua imeanza kunyesha. Yeah, ni vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto sana kwa upande wetu pia.
Ni mara ya kwanza Diamond anafanya kazi na Jinako? I think so.
Yeah,
Yes, sure. Ni
It's a
ni mara ya kwanza, lakini wana nyimbo nyingine ambazo kabla hata hii ya Commando ambayo tulitakiwa tushuti lakini haikuwezekana kushuti.
kweli.
Yeah, kutokana na ile yani masuala ya kibiashara tu ya nyimbo.
Kwa sababu sasa hivi biashara.
Ni wewe ndo ulileta ili wazo la hii video nzima ama ni wazo ambalo lilitoka kwa Diamond pamoja na Jinako?
Mimi ndo nilileta wazo kwamba wao wananitumia nyimbo, walinitumia nyimbo, then wakaniambia niwape script ya video natakiwa iko vipi, nikawatumia script wakaipenda. Tukafanya marekebisho kwenye script kabla hatujaingia kushuti, kwa kitu ambacho tunakishoot, kitu ambacho tunakidiscuss ndio kile ambacho kinatokea. Tofauti na ile zamani mtu akigewa nyimbo tu, nenda akigewa nyimbo then tukutane location mna shoot hivyo mna freestyle. Hapana, sasa hivi kitu ambacho director unakuwa na present kwa wateja wako ndio hicho hicho wanakitegemea kukipata.
Ilikuwa ni rahisi kwa Diamond pamoja na Jinako kukopi kwa pamoja kwenye hii video ama kidogo ilichukua time kutokana labda na vibe ya Mondi ilivyo na vibe ya Jinako? Of course Jinako ni rapper na huyu mwingine alishawahi kuwa rapper, lakini iko hivyo. Yani ile collabo yao, ile kukopi kufanya kazi ilikuwaje? Kwa sababu wewe ndo ulikuwa pale na direct, utatupa your experience.
Mi nadhani cha kwanza ambacho kipo ni kwamba Jinako na Diamond ni watu ambao wana chemistry moja.
Okay.
Shaona wana chemistry moja tangi, kwa sababu yani labda tuseme tu labda ilikuwa haijionyeshi wazi mbele kwenye mitandao hivi, lakini ni watu ambao wana chemistry moja, Jinako ni mtu wa kubadilika sana kutokana na vibe za nyimbo, anaweza kwenda mitindo yote. Diamond pia hivyo hivyo. So hata walivyokutana, mimi naona walikutana tu as kama family, watu ambao wanaweza kufanya kitu kimoja na kikasikika na watu.
Okay.
Nice one.
Ivan, kumsapoti mtu kama tunavyoona hivi Diamond Platnumz anasaini wasanii mbalimbali katika lebo yake, lakini wewe pia unaweza kumsapoti msanii hata kama usipoandaa lebo kwa ajili ya kumsign, lakini kupitia kumfanyia video kali, yani kali sana, afu like, we dogo nimekuona unaimba sana, njoo mimi nitakufanyia for free. Yani ulishawahi kufikiria, ulishawahi kufanya hivyo kwa msanii fulani au ndo unawaza?
Actually huwa nafanya pia na watu ambao pia nisingependa labda niwataje kwa sasa hivi pia, lakini na watu ambao nakuwa na wasupport na wanafanya vizuri pia, na wengine tayari walishafanyaga vizuri pia na bado still wanaendelea kufanya vizuri.
All right.
Okay, that's good.
Ivan, thank you for your time.
Yeah.
Na kama kuna chochote labda unataka kumalizia kwa ajili ya mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, labda vitu vinavyofuata na kadhalika.
Na ikitokea mtu anaangalia sasa hivi na anataka kufanya kazi na wewe, that's your camera.
Yeah.
Okay, mi nadhani mashabiki zangu kwanza nawapenda, na kitu ambacho naweza kuambia kwamba mzidi kunisupport na kukubali kile ambacho mimi nakifanya pia. Na kama unataka kuendelea kuangalia vitu vyangu, update zote ambazo zinatoka kuhusu mimi, usitembelea Instagram yangu director Ivan underscore. Yeah, utaona pale kila kitu. So stay tuned guys, kuna vitu vizuri vinakuja and project ni nyingi.
Tutaleta hapa hapo ushindi East Africa, Tanzania.
Yeah.
Mimi ni namba moja wenu, mmenichagua, still na appreciate.
That's right. All right.
That's good. Okay. Sisi hapa tunamaliza tukiwa na Lawama Series. Lawama Series ni series ambayo inaonyeshwa kila siku za Jumatatu mpaka Alhamis saa 1 kamili za jioni. Naweza nikasema hivi saa 1 kamili inakuwaga ni jioni au usiku?
Ni usiku hiyo, by the way.
Usiku, eh?
Yes.
Okay, saa 1 kamili usiku unaangalia pale sinema zetu channel namba 103. Lawama Series jamani, na yenyewe inabamba ile kinoma noma yani.
That's right.
Huko kuna Tabitha ambaye Tabitha ndo ameishikilia lawama hivi. Yani lawama zote zipo kwake, afu ajali wala nini. So, usiache kuangalia Lawama Series. This is the package kutoka hapa Lokoma Radio Online pamoja na Lokoma TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike katika akaunti yetu ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. Leo tulikuwa na Ivan, lakini tutaendelea kuwa na watu wengi zaidi.
Yeah.
Here is your favorite girl, Miss Teddy Patrick, but you can call me Teddy Nana. Unaweza kanifollow Instagram as Miss Teddy Patrick.
All right. Tulikumiss sana. Anyways, mi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Next week tena tutakuwa na moja kati ya wachekeshaji maarufu sana. Unataka kujua ni nani? Endelea kutazama kupitia kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV, and don't forget to subscribe for our YouTube channel.
Yeah.
Have a nice day.
Bye bye.
Bye bye.